Tuguse yale maeneo muhimu ambayo leo yalikuwa yametendeka ndani ya nyumba ya tiba na dua. Sheikh, kwanza tuambie namna ambavyo mambo yalivyokuwa ndani ya nyumba ya tiba na dua.
Naam.
Tumesikia hiyo, lakini tunataka kujua mambo yalivyokuwa.
Biidhnillahi tabaraka wa taala, tuliweza kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kujielekeza kwake kwa kutumia Suratul Fatiha,
Mm.
kama ambavyo tulipata kuyaona masomo mengi sana ndani ya siku hizi kadhaa yakielezea wasifu wa Suratul Fatiha na namna gani Mwenyezi Mungu alivyoijengea sura hiyo ikiwa na aya 7,
Mm. Mm.
lakini pia kwa namna gani namba 7 yenyewe Mwenyezi Mungu ameweza kuifanyia idadi ya vitu vyake vingi katika vile alivyoviumba kuwa katika utaratibu wa namba 7. Kwa na sisi tukaonelea ni vyema pia tumuombe Mwenyezi Mungu kwa idadi ya namba 7 kwa kutumia Suratul Fatiha yenye aya 7, muhimu sana katika dua katika hali za namna hiyo.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Kwa leo tukaweza kufanya hivyo, kuirejea rejea Suratul Fatiha kwa idadi maalum sasa, ambayo tulienda kuna awamu ya kwanza
Mhm.
ya Suratul Fatiha, tukamwita Mwenyezi Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu kwa Suratul Fatiha kwa idadi maalum, sitaki kuisema hapa, ambayo wakuweza kufika inshallah waje kesho watajua hiyo idadi maalum ya kwanza ilikuwa ni idadi ipi.
Mm.
Ikisha tukaja baada ya ile ya kwanza tukafanya dua yake au khutba yake, lakini pia tukaja ya pili, sehemu ya pili ya Suratul Fatiha tukamjisogeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia Suratul Fatiha tena kwa idadi maalum.
Mm. Ndio.
Eneo hilo la pili, wale waliokuwepo wanajua ni idadi gani hiyo, wale ambao hawakuwepo inshallah njooni kesho mtajua ni idadi gani hiyo.
Mm. Ndio.
Kisha tukafanya dua yake maalum, lakini pia tukaja kumalizia na sehemu ya tatu ya mzunguko wa Suratul Fatiha tena kwa idadi maalum na sambamba na hutuba yake maalum, na kisha tukamwambia Mwenyezi Mungu shida zetu.
Eh.
Mimi imani yangu ni kubwa sana, Bwana Rajab, imani yangu mimi ni kubwa sana ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana.
Mm.
Iwe unasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali,
Okay. Mm.
iwe unasumbuliwa na shida za aina mbalimbali, iwe unazongwa na viumbe wenzako kwa namna mbalimbali, iwe ni mtu ambaye ni dhalili kwa kiwango gani, kwa dua kila kitu kinaenda kuisha.
Mm. Mm. Mm.
Tena dua yenyewe ambayo tumefuata utaratibu wa wanawazuoni namna gani walivyoelekeza, kwa kufuata, kwa kwenda na idadi pia.
Naam.
Yani usijisogeze tu kwa Mwenyezi Mungu bila kuwa na idadi maalum ya kujisogeza kwake.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa sababu hata ibada yake Mwenyezi Mungu automatically ameshazitolea utaratibu wa kiidadi ya kuweza kujikurubisha kwake. Sawa?
Mm.
Subuhi rakaa zake ni 2, si ndio?
Mm.
Maanake ukisali subuhi ukaifanya rakaa 4 au 3 tayari ushaenda wrong. Maanake umeshaenda tofauti na idadi maalumu aliyoiweka yeye Allah.
Ndio.
Adhuhuri ina rakaa 4, maanake ni namba ile, namba 4 inasimama kwenye namba 4. Wewe ukienda kwa namba 5 ukaisali adhuhuri kwa namba 5, kwa namba 6, yani rakaa zake zikawa 6 zikawa 3, umeshaenda wrong, umeshapotea kabisa. Hakuna adhuhuri ya rakaa 3. Kwa hiyo anasema wa kulla shay'in ahsainahu fi imami mubin.
Ndio.
Allah tabaraka wa taala kila kitu ameshakiwekea idadi yake maalum.
Eh. Mm.
Kila kitu ameshakiwekea kwa idadi yake maalum. Sasa ukienda tofauti na idadi aliyoweka yeye Mwenyezi Mungu, uko wrong.
Ndio.
Ukishuka zaidi upo wrong.
Ndio.
Sasa katika ile tadabburu sasa Anasema afala yatadabbaruna alquran.
Mm.
Allah anasema hivi, kwa nini watu hawaitadabbar, hawaitafakari hii Qur'ani?
Mm.
Ni kana kwamba ni maneno ambayo kana kwamba anataka uzinduke sasa. Rajabu, mbona uzinduki hapo ulipo bana?
Mm.
Mbona una kitu kizito kipo mikononi mwako halafu yani hata habari huna, yani upo kwenye usingizi fofofo.
Eh.
Ndio kisha anasema afala yatadabbaruna alquran, kana kwamba anataka uzinduke uone kilichopo ndani ya Qur'ani, kuna kitu gani huko?
Eh.
Kuna mambo mazito. Ndio maana tulivyoanza tukaanza kuonyesha namna gani Allah tabaraka wa taala akaitumia namba 7 katika vitu vingi, kavipa wewe utakuwa katika namba 7, wewe utakuwa namba 7, wewe utakuwa namba 7, wewe utakuwa namba 7, au sivyo?
Mm.
Na vipo vingine ambavyo amefaradhisha viwe katika namba 7, na ukiacha hivyo ukienda tofauti manake utakuwa umekosea, au sivyo?
Mm.
Kama vile tukasema sa'i Safa na Marwa mara ngapi?
Saba.
7.
Mm.
Tawafu zile mara ngapi?
Saba.
7. Kutupa mawe kumpiga shetani mawe mangapi?
Saba.
7. Au sivyo?
Mm.
Maanake ukichukua mawe 8 ukazidisha tu, maanake umeshaenda tofauti.
Ndio.
Ukichukua mawe pungufu yakawa 5 ukampiga matano, maanake umeshaenda tofauti. Kwa hiyo kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kinamba ni muhimu sana.
Eh. Mm.
Na hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala ametueleza tumwite Mwenyezi Mungu mara 30 na ngapi?
Ndio. Mm. Tatu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Mara 33. Mm.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mara 33.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mara 34.
Ukienda tofauti naye manake umeshamukhalifu, sio?
Naam.
Kumbe utaona namna gani namba zinavomata kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala.
Tabaraka wa taala. Naam.
Kwamba wewe muombe Mwenyezi Mungu sawa, lakini jijengee mazingira kwamba mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwa idadi kadhaa. Kwa idadi kadhaa ya namba inakuwa ni best sana.
Kadhaa ya namba.
Yaani wewe so umuombe tu Mwenyezi Mungu, yani hata zile idadi ulizomuomba Mwenyezi Mungu huzijui wewe mwenyewe automatically. Hiyo inakuwa haipendezi zaidi, haijakaa sawa, yani haiko tamu yani.
Mm. Mm.
Tamu zaidi ni kumuomba Mwenyezi Mungu ukiwa unajua kwa idadi ya maombi ulivyoomba yani. Yani nimemuomba Mwenyezi Mungu kwa mara kadhaa, ni nzuri zaidi yani.
Ndio. Mm.
Sasa na sisi tukamuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia Suratul Fatiha yenye aya 7, lakini pia tukaitumia namba 7 kwa kujirejesha rejesha kwake Mwenyezi Mungu ili aweze kutufanyia yale ambayo tunayohitaji kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo kesho pia nayo ni siku ambayo imebakia ambayo tutaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia Suratu Al-Fatiha yenye maajabu makubwa, ambayo Suratul Fatiha yenye aya 7 muhimu sana, lakini pia tutaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi hiyo hiyo ya namba 7.
Naam.
Naam.
Sawa, tumepata angalau kile ambacho kinakwenda kutendeka. Basi lengo nataka tupokee simu nyingi leo.
Hakika.
Sa utaratibu wa kesho ukoje?
Utaratibu wa kesho Bwana Rajabu, mashallah.
Tumalizie hapo afu nakuja kupokea simu. Utaratibu wa kesho.
Utaratibu wa kesho rafiki yangu Bwana Rajab ni watu waweze kuhudhuria siku ya kesho ndani ya nyumba ya tiba na dua inayopatikana barabara ya Sinani jirani na benki ya BOT, au kwenye gorofa ambalo wengi wanapenda sana nitaje hili, lakini Rajabu atakuja mwenyewe, nitamuuliza kama ataona ninapenda maanake napendaga sana kumtanguliza Rajabu, Lakini waweza kutupata barabara ya Sinani, tupo jirani na BOT.
Mm.
Hapo ndipo nyumba ya tiba na dua inapopatikana. Unachotakiwa kuja nacho wewe ni chupa yako moja, chupa yako moja ya isiyokuwa na maji ambayo utaenda kutiliwa ile mahawa dawa itokanayo na aya 7 za surat Sab'ul Mathani au suratu Al-Fatiha. Kwa hiyo chukua hiyo uje nayo. Lakini pia hakuna gharama yoyote. Yani dua ile, hiyo dua ni sadaka yangu au sadaka yetu sisi nyumba ya tiba na dua kwa ajili yako wewe, utafanyiwa bure au mtafanyiwa bure. Lakini pia mahawa dawa Pia nayo utaenda kuipata bure. Sasa usije ukasubiri tena wiki zijazo hizo ambazo utatakiwa pengine utoe sadaka halafu useme labda mimi sinayo, wakati kipindi hiki cha ile ya bure pia ushindwe kufika. Kwa hiyo dua ni bure na mahawa yake pia ni bure. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa kwa maradhi aina mbalimbali, pengine umeshindwa kutibika kwa sababu gharama haunayo ya kulipia gharama ya kimatibabu, basi ndio fursa yenyewe hii sasa, njoo utibike bure kwa dawa yatokanayo na Suratul Fatiha, lakini pia njoo utibike bure kwa dua maalum yatokanayo na Suratul Fatiha yenye aya 7 muhimu sana katika dua. Inshallah nataraji tena kesho tutaweza kuonana kwa pamoja tena, na hata wale ambao waliweza kuhudhuria siku ya leo basi tuje tena kesho tumalizie. Leo imepatikana ile mahawa dawa kwa ajili ya kukoga tu peke yake, na ndio wameweza kuichukua. Ama kesho pamoja na dua hiyo utapatiwa mahawa maalum kwa ajili ya kunywa sasa. Ama wale ambao hawakufika leo wakija kesho utapatiwa zote kwa pamoja, yani mahawa ya kukoga na ile mahawa dawa ya kunywa, zote kwa pamoja utazipata insha Allah. Almuhimu uweze kuhudhuria ndani ya nyumba ya tiba na dua, na baada ya hapo hutoweza kuipata tena kwa urahisi tena kama ilivyokuwa hapo awali insha Allah. Basi shimi alaikum Sheikh Rajab, sasa nikuachie nafasi yako insha Allah.
Sawa, na kwa wakati huu basi mimi nataka tu break hapa, alafu tukirejea tunakuja kupokea simu nyingi sana kwa sababu tumeanza mapema na namba ni ile ile ama zile zile za kupokea simu.
Lillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Amen.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amen.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amen.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amen.
Wa salli allahumma ala khairi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Haya,